Mwana Has_Billion Mwijaku amethibitisha rasmi ya kwamba Harmonize anapitia wakati mgumu. Narudia, Mwijaku amethibitisha ya kwamba Harmonize anapitia wakati mgumu, na anapitia wakati mgumu haswa kwenye upande wa mahusiano, ambapo tunajua kwamba ameandika jumbe nzito siku mbili tatu zilizopita. Nadhani pia baadhi ya jumbe nilikuwa nishazisogeza kwa ajili yenu, na najua pia nyie ni miongoni mwa watu ambao pia walipata nafasi ya kuweza kuzisikiliza, kuziona. Kwa hiyo sio jumbe geni sana kwa upande wenu, lakini kwa sababu leo nalazimika kuisogeza hii story kwa ajili yako mwana Has_Billion, wacha nisiongee sana, nianze kusogezea kile ambacho Mwijaku mwenyewe alikiandika kama sehemu ya kuonesha ni kwa namna gani ambavyo Harmonize anapitia kipindi kigumu cha mahusiano. Mwijaku aliandika ujumbe huu hapa kwa kumtagi Kajala na kumtagi pia Harmonize. Akaanza kwa kumtagi Kajala, akasema hivi: safari ya mahusiano ni safari ndefu ya mwanadamu, safari yenye kuumiza kwa walio wengi, na hutokea mara moja tu kumpata mtu ambaye ni kipenzi cha moyo wako. Ni ndoto ya kila mtu maishani mwake kuwa na mtu maishani ambaye atamsuluhishia maumivu yote aliyopitia kipindi cha nyuma kwenye mapenzi. Hapo mwana Has_Billion ni pazito hapo. Sio siri, Harmonize, mapenzi yanaumiza sana ndugu yangu. Mapenzi yanakatisha tamaa ya maisha, na kama hujapitia maumivu yake, shukuru sana Mwenyezi Mungu. Naomba sana isije katokea. Hakika mambo anayoyapitia Harmonize kwa sasa, shughuli zake zote zinaweza zikasimama na anaweza akahisi dunia imemlemea. Kama unapitia hali hiyo ndugu yangu, pia hebu jipe tumaini, yaliyopita siyo ndwele. Ambia nafsi yako kwamba mtarudiana na mtu uliyempenda inshallah, ambaye atarudisha lile tabasamu lako ulilolihitaji kwa kipindi kirefu, kiasi kwamba wale maex zako waliokutema na kukuona kuwa huna maana, ghafla wataanza kuona wivu na kukutumia teksti ati hai, mambo kitambo kweli hivi, nimekumisi ujue, na maneno mengine ya kukukumbuka yaliyo mengi tu. Na we pia utawaambia hell no, I cannot do that. Sikuwa najua kama niko na watoto, nao nimempata mtu sahihi anayejua thamani ya hisia zangu. Trust me, kama Jesus mwenyewe alibadili maji kuwa divai, kwa nini asikubadili wewe unayeteseka na mahusiano kuwa na mahusiano yenye ndoa na yenye afya iliyo salama? Kwa nini asikupe bonge la bibi ama bonge la bwana anayejua kuthamini hisia zako? Trust yourself and trust God. Akamaliza hivyo Mwijaku kuelezea ni kwa namna gani ambavyo anamwombea kwanza Harmonize arudiane na Kajala, lakini pia anaelezea namna gani ambavyo Harmonize anapitia wakati mgumu. Na mimi kazi yangu kwa sababu ni kuendelea kukuweka karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea, wacha pia nikuache na hii.
Kizuri sana. Achana na roporopo kuongea ongea. Fact ni kitu kizuri sana. Kuna mtu anabisha rohoni afu haulizi. Nitajie nani? Ni rekodi ya dunia nzima. Sasa nitajie wewe nani?
H Baba, mimi naona tumemalizana kwenye mpira, turudi kwenye upande wa music. Tumeona sasa hivi game yetu ina ushindani mkubwa sana, watu tofauti tofauti wanatupiana vijembe. Ukiwa kama legend, ukiwa kama brother kwenye game, wewe unadhani ni sawa wasanii kuweza kugombana gombana bila sababu za msingi?
Wamegombana wapi?
Mbona mtu kama Harmonize alivyoshuka kutoka Marekani straight moja kwa moja akaamua kutoa ya kwake ambayo anamchefua moyoni na kumtupia lawama Diamond kusema kuna moja kuna mbili amemfanyia. Wewe unadhani kwa Harmonize ni sahihi kuweza kumtupia maneno Diamond na alikuwa mtu wake wa karibu sana?
Mchokozi nani? Kwa sababu huwa naangalia sana wanahabari ni watetezi wakubwa sana kwenye aliyeanzisha mpendi kumtamka, mnamkwepa, mnafuata mtu anayekuja kujibu. Aliyemwanza mwenzie nani? Ongea fact sasa wewe mwenyewe. Alafu leo kabadilishe mada. Aliyemwanza mwenzie nani? Aliyesema mwenzie anatumia miadarati nani?
Lakini Diamond
Anaenda kwenye fact, uondoe timu, yani nyosha maelezo.
Aliyesema mwenzie anatumia mihadarati ni nani?
Tuliona Diamond, sawa, okay, sawa.
Jibu tu, yani usizunguke, we jibu tu. Nani mwanzilishi?
Diamond aliposti kwenye Instagram yake.
No, jibu mwanzilishi nani?
Sasa tukuona
Nenda point, sikaposti si ni yeye.
sawa, hatujaona labda kummention mtu kwa jina lolote.
Sikamwataki mtu. No, no, brother, ukimwataki mtu, sisi wote ni watu wazima. Yeye ndo kalianzisha, acha alimalize. Bwana mdogo kakaa, hebu nikwambie heshima ipi mnataka? Amekaa na kile kitu ni muda gani? Heshima gani mnataka? Master J kaongea ukweli, watu wamemchukia. Ule ndio ukweli. Usiseme nimemsaidia mtu, sema tumefanya biashara. Neno kusaidiana halipo tena. Ile ni biashara. Bwana mdogo kaongea ukweli kutoka moyoni kwamba brother, ulikofikia umenikosea, sababu yeye ndo kaanza kuandika. Sasa unamwandika mwenzio, unategemea kitu gani? Ya kwake mangapi sisi tunayo sasa na tumekaa kimya. Usivuke hatua ya heshima yako, watu wanakuheshimu. Yule bwana mdogo mpaka leo bado anamheshimu. Anatakiwa na yeye amheshimu kwa level aliyofikia Harmonize sasa hivi, hata yeye mwenyewe anatakiwa amheshimu Harmonize. Ndio maana hata sisi wenyewe tulivyokuwa tulikuwa tunaheshimika, tukafikia hatua na sisi tukawa tunamheshimu yeye, na yeye anatakiwa awaheshimu wengine, sio kudharau. Hakuna mkubwa zaidi ya Mungu. Usije kujiona wewe umemaliza, hujamaliza bado. Unachokijua wewe sio mengine unayajua tena. Harmonize kaongea ukweli, na pale bado hajaongea kumaliza. Kaongea kidogo tu, bwana mdogo kaongea kidogo tu.
Kuna vitu baadhi bado hajamaliza.
Hivyo nikuulize kitu. Kuna mtu akienda kwenye msiba anarudi anaombwa pesa? Sasa Harmonize aenda kwenye msiba wa bosi ambaye ni bosi wa wasanii wengi, Bosi Ruge ambaye sisi tunamheshimu, katuchongea barabara. Leo watu tunaishi kwa sababu ya Bosi Ruge. Unakuja kumchaji mtu milioni 10. Kwa hiyo mtu asihudhurie kwenye msiba. Nyie mnachekelea hivi vitu, mnachekelea. Afu mkikaa mnaanza kusema oh, kuna watu wanaharibu sanaa, sanaa mnaiharibu nyinyi wenyewe sababu hamtaki kuongea ukweli. Kuna mambo yanaendelea sio mazuri, kuweni wa kweli, ondoeni utimu, zungumzeni, msikae kimya, mnaua sanaa na vipaji. Harmonize ni mkweli, hana kona, kaongea ukweli wake, maskini ya Mungu amemaliza. Na mengine bado hajazungumza sababu kaonewa sana, kafikia hatua. Mimi si nilikuwa nabeba lawama zote. Eti baba anamchukia fulani, anamchukia fulani. Mimi nimchukie nani? Ananilisha mimi? Ananivisha? Mimi nakaa pale kwake? Mimi naongea ukweli brother, Wasukuma tunaga kona brother. Wasukuma tumenyooka.
Sukuma tunanyosha.
Sisi tumenyooka, tunaga kona. Yeye tu atakiwa atulie sasa hivi, relax.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.